Alhamdulillah hamdan yaliqu bijalalihi wa kamalihi. Wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nura hayatina Muhammadan abd wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan. Profesa wetu Alhaj Sheikh Alhadi bin Musa, viongozi mbalimbali, familia yote ya mzee Muhammad bin Said, pamoja na alhadiruna. Pongezi kwa wale ambao walioweza kuvunja viziwizi wameweza kuvunja uzito wa akiacha shughuli zake atapata hasara. Kuvunja uzito. Mwenyezi Mungu amewajalia kheri mkaweza kuvunja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alhakumut takathur, kila siku ya Mungu wanatamani, wanakusudia alichonacho kiwe kimezidi. Huyu anapo hata kwa sekunde, kwa sababu anajua akifanya hivyo hatafikia malengo anayoyataka yeye, na yeye anataka ajione ratiba zake za mambo mbalimbali, mahusiano, kiasi ambacho anashindwa kupata muda, pamoja na kuwa ana uwezo wa kutoa milioni 15, 20 kwenda hija, lakini anaona akifanya hivyo ataachana na mahusiano yake, connection zake, mipango yake itaharibika. Watu wengi hawaendi hija pamoja na uwezo wanao, wanaogopa hicho kitu. Muda anakwenda wiki mbili, anazitazama wiki hao tayari wamefariki, wanaingizwa kaburini. Mmekaa duniani huko mkishughulishwa na kukusanya, mpaka leo mmeingia kaburini, hamna mlichokifanya cha kheri. Kwanza amri zake, kwanza taa ya kumtii Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul bait, kuonyesha hasara. Kazi ya shetani kumuonyesha hasara mja. Utakwenda huko utakaa mwezi mzima yako na watu wako, connections zako vipi? Kwa hiyo shetani anakuziwia, hatimaye huwezi kufanya mambo ya kheri kama haya. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, tunawapongeza kwa kwenda huko, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amani. Ametoka alikotoka, amejitia manukato, anapendeza, amevaa vizuri kama tunavyomuona Sheikh Alhadi Musa anakuja amependeza. Yote mbwembwe zote ni amani. Kama amani ingelikuwa hakuna, asingeliweza kuja hivi, asingelikuwa na furaha. Muhammad isingeliweza kabisa kukaa na kuunda kamati ambayo leo imetuweza kutukusanyisha hapa na hatimaye hujaji wetu.
Haiwezekani milioni 60 na kitu watu wote, wengine damu zao hazikutengenezwa hivyo. Sasa dua zenu tu ndio zitawafanya damu zao endelea. Muombe mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amuongezee ujasiri aliyokuwa nao, maono aliyokuwa nayo, aweze kutu zaidi na zaidi na zaidi. Ibada ziko aina nyingi. Kuna ibada kama hii, ibadatul umri. Hii ni ibada katika umri, umekwenda kutekeleza ibada hii ya umri. Zilizobaki mara nyingine utakazokwenda si za kama hii uliyokwenda ya kila mwaka. Ile ibada ya saumu, ikifika wakati wa kufunga saumu ni wajibu kufunga. Kuna ibada ya usbuia ya wiki, kila Ijumaa unatakiwa ukasali. Ijumaa ina taratibu zake, mojawapo kwenda kuomba dua wewe mwenyewe, ufike mapema, kuna utaratibu msikitini. Kisha unatakiwa usikilize khutba ya khatibu wetu, anatuelekeza nini, anatufundisha nini. Kila wiki usiache, lazima upongezwe, la sivyo utashindwa, utaacha tu, utafanya yako, uliza mambo ya Mungu unatanguliza ya kwako. Kuna ibada alyaumia, sala. Ibada ya sala ni ya kila siku. Dini kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu katika kusali kunataka taufiki. Kuna mambo mengi yatakuziwia, unataka ufanye hiki, unataka ufanye hiki, unaacha muda wa nyinyi kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Inaonyesha imani zenu zina nguvu, zimeweza kuziwia hivyo vyote ambavyo mwanadamu vinamziwia, hatimaye hatekelezi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu huyu hatimaye anaitwa asi. Kuja kutabaruku baadaye atakapoitwa. Ya kusema yako mengi, sitaki nimnyime na yeye kupata kilichotoa. Mmemkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Mmetoa mali na ghira, Mwenyezi Mungu ana wivu, oneni atakavyowavurumishia neema zake. Na si lazima mpate mali, siha tu anaweza kukupa siha njema ile ya kula, wewe unakula unavyotaka, utakula sukari, utakula chumvi. Neema kubwa hiyo, hakuna kama hiyo. Mungu anaweza akakupa kwa namna yako. Kwa hiyo mimi niishie hapo, majukumu yamekuwa ni mengi na lazimika kwenda kwenye jukumu lingine. Uniwie radhi, uniwie radhi na uniruhusu niende katika majukumu mengine.